Na moja kwa moja sasa tuanze uchambuzi wetu, tuanzie kule Israeli ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yamepiga eneo la Rafah baada ya shambulio la Hamasi. Wanasema wizara ya afya inayosimamiwa na Hamasi huko Gaza imesema makumi ya watu wameuawa au kujeruhiwa katika mlipuko katika kambi ya wakimbizi katika eneo la Rafah. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema limefanya mashambulizi ya anga likilenga makao ya Hamas katika eneo hilo. Inasema inafanyia uchunguzi tukio hilo. Mapema siku hiyo Hamas ilirusha makombora 8 kutoka Rafah kuelekea Tel Aviv, ikiwa ni mashambulizi ya kwanza ya masafa marefu katika mji huo tangu Januari. Video kutoka kusini katika ukanda wa Gaza zimeonyesha mlipuko mkubwa na moto mkali ukiwaka. Hamas imesema mashambulizi ya anga ya Israeli yamepiga kambi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kaskazini magharibi mwa Rafah, mbali na operesheni za hivi karibuni za kijeshi katika eneo lililotengwa la usalama wa kibinadamu. Inasema kwamba wanawake pamoja na watoto ni miongoni mwa waliofariki. IDF imesema kwamba iliwalenga wanamgambo wa Hamas katika eneo hilo na ikasema kwamba inafahamu ripoti kwamba mashambulio hayo yalisababisha moto ambao uliwadhuru raia. Wanasema ilikuwa inachunguza hilo, lakini imesema kwamba inatumia silaha za usahihi dhidi ya maeneo halali ya shabaha hiyo. Mapema siku ya Jumapili, ving'ola vya mashambulizi ya anga vilisikika karibu na Tel Aviv wakati Israeli iliposhambuliwa na roketi za Hamas zilizorushwa kutoka karibu na Rafah. Roketi hizo 8 ama anakwambia zilinaswa na mifumo ya ulinzi wa anga au zilianguka uwanjani. Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli yanaendelea huko Rafah licha ya mahakama ya kimataifa ya haki za kutoa uamuzi siku ya Ijumaa kwamba lazima ikomeshwe. Nchini Marekani tunaambiwa watu takriban 15 wamepoteza maisha baada ya vimbunga dhoruba kupiga Marekani. Takribani watu 15 wamepoteza maisha wakati kimbunga pamoja na dhoruba zilipokumba eneo ya kati ya Marekani na kuharibu nyumba na kukata umeme kwenye makazi ya mamia na maelfu ya watu. Watu 7 wamepoteza maisha kaskazini mwa Texas, na kuambia 5 huko Arkansas, wawili Oklahoma pamoja na mmoja huko Kentucky. Wengine wengi walijeruhiwa. Karibia watu 500,000 hawakuwa na umeme katika majimbo kadhaa siku ya jana Jumapili. Gavana wa Texas Greg Abbott amesema kwamba zaidi ya theluthi moja ya kaunti zote katika jimbo lake sasa zinakabiliwa na tangazo la maafa. Gavana huyo amesema kwamba idadi ya waliofariki hapo ni pamoja na watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 5 na watu watatu wa familia moja. Wanasema kwamba ni uchafu sasa uliosalia, alisema gavana huyo katika eneo hilo la Valley View ambalo lilikuwa ni miongoni mwa yale yaliyoathiriwa zaidi na kimbunga kikali. Radi, ngurumo za mvua kubwa wakati huo huo zililazimisha kuhamishwa kwa watu wapatao karibia 125,000 huku mbio za Jumapili za Indianapolis 500 zikiahirishwa kwa saa 4. Mpenzi mtazamaji, twende kule nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba wanakijiji 160 wanaripotiwa kuvamiwa na kutekwa nyara. Watu 10 wameuawa na takribani wanakijiji wengine 160 wametekwa nyara kutoka katika jamii ya mbali katika jimbo la kati la Niger nchini Nigeria. Maafisa hao wanasema idadi kubwa ya watu wenye silaha wanaoshukiwa kuwa ni kutoka katika kundi la wanamgambo wa Kiislamu wa Niger, Boko Haram, walivamia kijiji cha Kuchi siku ya Ijumaa usiku. Afisa wa eneo hilo Amidu Abubakari Jume ameliambia shirika la habari la VOA. Waliotekwa nyara wengi wao walikuwa ni wanawake pamoja na watoto, wakati waliouawa ni pamoja na wawindaji wa eneo hilo ambao walikuwa wakitoa ulinzi katika eneo hilo. Inasemekana watu hao wenye silaha walipanda pikipiki hadi Kuchi na hata kutumia muda Pikipiki pamoja na kupika chakula, kuandaa chai na kupora kabla ya kuondoka zaidi ya saa 2 baadaye. Bwana Nanjule ambaye ni mwenyekiti wa baraza katika eneo la serikali katika maeneo hayo ya Munya alisema jamii ya Wakuchi wameachwa na kiwewe na kuhangaika na kuambia kusikia habari za waliochukuliwa. Wanakuambia akiandika kwenye mtandao wa kijamii, Amnesty International imeonyesha wasiwasi mkubwa katika utekaji nyara huo mkubwa. Uvamizi wa kijiji na watu wenye silaha ni dalili nyingine ya kushindwa kabisa kwa mamlaka ya Nigeria kulinda maisha ya watu. Tangu mwaka wa 2021 watu wenye silaha wamekuwa wakishambulia kijiji cha Kuchi bila kila mara kwa mara na kuwabaka wanawake na wasichana katika nyumba zao. Wanasema mara kwa mara watu wenye silaha wanadai mamilioni ya naira kama ni fidia tu kutokana na watu ili kuepuka kutekwa nyara. Amnesty International inatoa wito kwa mamlaka ya Nigeria kukomesha visa hivi vya utekaji nyara na kuwafikisha washukiwa mbele ya sheria. Wanasema kwamba utekaji nyara wa mara kwa mara na mauaji ni ushahidi wa wazi kabisa wa kushindwa kwa mamlaka kuwalinda raia. Mashambulizi katika jimbo la Niger yamezidi kuwa ya kawaida, ingawa mara nyingi imekuwa haijulikani ikiwa watu wenye silaha wana mahusiano wote na vikundi vya kijihadi. Na tukiwa tuko hapo hapo Niger, tunaambiwa kwamba mataifa ya Saheli yamefanya ruteka ya kijeshi Niger. Wanasema mataifa matano ya kanda ya Sahel yanafanya ruteka ya kijeshi magharibi mwa Niger, ikiwa ni mara ya kwanza kwa shughuli ya aina hiyo kufanywa katika eneo linalokumbwa na machafuko ya makundi ya itikadi kali. Eneo la Saheli limegubikwa kwa miaka mingi sana na waasi wenye mafungamano na makundi ya Al-Qaeda na dola ya Kiislamu. Wizara ya Ulinzi ya Niger imesema kwamba mataifa matano ambayo ni Burkina Faso, Mali, Chadi, Niger pamoja na Togo tangu siku ya Jumatatu wiki iliyopita yamekuwa yakifanya mazoezi makubwa ya kitaifa katika kituo maalum cha mafunzo ya kijeshi mjini Tilia. Mazoezi hayo ni pamoja na mbinu za kivita na mipango inayolenga kuimarisha uhusiano kati ya jeshi pamoja na raia na maeneo yanayokabiliwa na vita. Shughuli hiyo anakwambia inayotarajiwa kukamilika Juni 3 inaashiria ruteka ya kwanza ya kijeshi ya pamoja kati ya nchi hizo tano. Tawala za kijeshi nchini Burkina Faso, Niger pamoja na Mali ziliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa, mtawala wa zamani wa kikoloni, na zinaigeukia Urusi kwa msaada. Nchi hizo zilifikia mkataba wa ulinzi unaofahamika kama ni muungano wa mataifa ya Sahel, na mwezi Februari zikatangaza kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Katika habari picha ni wanajeshi wa Burkina Faso pamoja na Niger wakipokea mafunzo ya kila mwaka yanayoongozwa na Marekani kukabiliana na ugaidi.